Shule ya Msingi God Given inayotoa elimu kwa lugha ya Kiingereza iliyopo kijiji cha Mtwango wilaya ya Njombe inatangaza nafasi za kujiunga na masomo kwa wanafunzi wa kuhamia isipokuwa darasa la 4 na darasa la 7. Shule imesajiliwa na Wizara ya Elimu kuanzia mwaka 2019 kwa usajili wa namba EM 17715. Ni shule ya bweni na kutwa na usafiri upo kwa wanafunzi wa kutwa. Ada zao ni nafuu sana kwani zinalipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Shule ya God Given ina mazingira mazuri ya kujifunzia pamoja na michezo. Imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani mbalimbali ya kitaifa. Kwa matokeo katika darasa la mtihani wa taifa kwa mwaka 2020 kwa ngazi ya wilaya shule ilishika nafasi ya pili, kwa ngazi ya mkoa shule ilishika nafasi ya tatu, na kwa mwaka 2021 shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya 6 kimkoa. God Given tupo kata ya Mtwango, wilaya ya Njombe, kilomita 2.5 kutoka barabara kuu ya Makambako Songea. Wasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0768052014 na 0755843001. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao God Given Pre and Primary School apate elimu na maadili bora kwa ajili ya maisha yake ya hapo baadaye.
Ona kwanza kujua zoezi la sensa linaendeleaje na umelipokeaje.
Amina. Sawa sawa.
Kwa kuangalia hawa wakubwa makarani wetu kama kweli wanahesabu au wanasema tuko kwenye sensa, kumbe anakunywa chai pale mjini.
Sawa sawa.
Ehe.
Lakini tunawashukuru sana, wanakwenda taratibu, tunawasubiri kwa hamu, kwa sababu ile tarehe 23 nafikiri Yesu alikuja, maanake mvua zilinyesha kwa Ludewa.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tunakumbuka kwa hata Yesu akisikia na yuko kwenye sensa, angawa alikuwa kwenye holi la ng'ombe, mvua zilinyesha.
Wewe ni sensa yako ya ngapi?
Hii nafikiri ni ya tatu.
Ya tatu.
Ndio, ndio, ndio.
Ya wewe kushiriki kuhesabiwa. Okay. Haya, ongea na rais akusikie. Unamwambiaje Mheshimiwa Rais? Kupitia vyombo vya habari wakusikie Watanzania.
Mama yuko vizuri. Tunamshukuru sana. Tunamshukuru kuja kututembelea, kutujali. Mtu kama mimi wa hali ya chini, rais atume ujumbe kama huu kuja kuniona mtu kama mimi, kwani simheshimu? Kiongozi tuko vizuri. Ndio.
Wewe umekaa hapa toka zamani kidogo.
Ndio.
Umekuwa ukienda Njombe.
Ndio.
Unaona barabara, unaona miundombinu ya umeme, maji. Njombe ya mwaka 86.
Ndio.
Ludewa ya mwaka 75.
75. Ndio.
Ile tarehe 1 mwezi wa 7 mkuu wa wilaya anaanzisha hapa 75.
Ndio. Ndio.
Na Ludewa ya leo utofauti wake ni
Ni mkubwa sana. Ndio. Tunakwenda, tunakimbia. Angawa katika hapa kulikuwa na matatizo haya hasa ya maradhi. Nafikiri mkuu wa mkoa unafahamu ili janga lilotupata, wenzetu ambao walikuwa mbele wengi Mungu amewa.
Wamechukua.
Lakini ingekuwa sio hili, Ludewa ingekuwa mbali sana. Kwanza watu wa Ludewa wanajua kujenga, alafu wanajenga nyumba nzuri, sio ubabaishaji. Angawa si wenyewe tusema hela hamna, lakini tunaangalia maendeleo.
Na kufanya kazi watu wa Ludewa wanafanya kazi.
Kwa kweli vijijini wanajituma, lakini sio hapa mjini.
Mjini
Wengi si wahangaikaji.
sio hangaikaji.
Ndio. Lakini vijijini wanahangaika.
Zamani wewe ulikuwa unachukua masaa mangapi kwenda Njombe?
Kwa kweli kutoka hapa mpaka Njombe ile zamani zile, kwa kweli mimi sijawahi kutembea kwa mguu, lakini nakumbuka nimetembea mara hii mara moja.
Zamani zile. Moja.
Nilitembea, nilifika sehemu nililala, siku ya pili yake niliingia Ludewa.
Kwa magari masaa mangapi? Zamani zile.
Zamani zile ilikuwa ni masaa 9 mpaka 10.
Leo unapoona ile barabara imejengwa ile ya zege.
Ndio.
Umeshapita toka imejengwa.
Nimeshapita. Ndio.
Unapoona unaona angefufuka mtu mwaka 90 akafufuka leo.
Angeshangaa. Angeshangaa.
Hapa kwako umeme huko
Upo.
mwaka 90.
Ilikuwa tunatumia unachukua kikopo au kichupa, unatengeneza utambi wa nguo iliyochoka, unatumbukiza, alafu unawasha. Tumekwenda kwenda na ile, baadaye zikaja taa.
Tumekwenda na taa, Kibatari tukaacha, tukaendelea na taa. Taa tumekwenda na taa, baadaye ndio Mungu akatujia tukapata kitu kama hiki. Umeme.
Unawaambiaje vijana wa leo ambao wanaiona sasa Ludewa ipo, barabara zimejengwa, shule ipo, hospitali ipo? Wewe kama kijana wa zamani ambaye sasa ni mtu mzima, unawaambiaje vijana wa leo wanaosema hakuna maendeleo yaliyofanyika Ludewa?
Ndio. Kwa ujumla vijana wetu bado hawajaamka kwa Ludewa. Tunagombana nao mitaani humu. Kuna kitu wanaita kuna vibanda wanajenga, wanaita nini? Ni vijana wa leo, eh? Vibanda wanajenga alafu wanashinda humu, wanaita nini?
Beti. Vile vya kubeti.
Achana kubeti. Hapana. Mtu anafanya kama biashara lakini anasema na kibanda wanaita nini? Kijiwe ya. Vijana akipata 200,000 akaweka soda 2 3, anaona tayari ameshaondoka.
Anakaa kijiweni.
Anakaa kijiweni. Lakini kila siku maisha magumu. Maisha magumu. Hivi maisha magumu atakuletea maisha mazuri atakuletea nani? Kama uhangaiki mwenyewe. Kujiwekeza hawataki. Kulima hawataki. Kishinda hapo kwenda pale anachukua paketi tuwili twa soda, akiweka hapa, mimi nafanya biashara. Kimwambia wewe umewekeza shilingi ngapi? Leo ukipata tatizo, mzee sina kibanda. Sasa kibanda kitakusaidia nini? Leo unatokea shoti kibanda kinaungua. Utafanyaje? Jiwekezeni huko porini, hawataki. Hawataki. Sasa tutafanya.
Huu kijana sasa ukimwangalia akija kuzeeka anakuwa mzee wa aina gani?
Atakuwa wa shida. Kwanza sio tena, sio akizeeka. Saa hizi tuna watoto tunalea na wameoa. Mkuu wa mkoa, lazima nikwambie ukweli. Mtu ana miaka 36, 25 yuko nyumbani kwa baba. Lakini sisi zamani, mtoto ukishaona unaanza kuvaa suruali, huwezi kukaa kwa mzazi. Unajenga kibanda chako, unajitegemea. Leo vijana hawataki kujituma, hawataki. Tegemea kushinda tu. Kupitia siku hizi mna wanaita sijui nini, suruali zinafika humu. Pita mara mitaani. Kina mama tukipita pale tukifanya hivi, naona hapa mimi ndio mwenyewe. Paka mafuta cha nywele vizuri. Tena siku hizi wanaita black ya? Si ndio? Tunatengeneza black. Basi wewe unaona kama wa maana. Alafu mimi nikigona mzee kama mimi naambia wewe pole. Umewekeza ngapi?
Naambia fainali ipo.
Naambia bwana we, kufikia miaka 60 kama mimi, hey, uzeeni bwana.
Fainali uzeeni. Sasa vijana waambie sasa vijana wasikie.
Hawataki hao, wanataka kupiga black, kupiga lege, pita tembea tembea na watoto wetu huko vijukuu wanawachafua chafua. Kimwambia bwana wewe mchafulia mjukuu, ambia sio mimi. Ambia wewe nitakufunga. Nitakufunga. Unajua na uzee huu unahangaika huko, nakaa chaka, nashinda naangalia mikia. Wewe rudi huko, rudi huko. Wao wamekaa kwa nyumba, hana shida. Wavae hizo nguo zao, kuvizia tu.
Unamwambia nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye anakusikiliza kupitia vyombo vya habari?
Mama mimi nasema yuko vizuri.
Ndio.
Yuko vizuri.
Unamkaribisha Ludewa?
Tena sana. Kwanza namshukuru amewahi kuja kutufungulia le.
Daraja.
Hajawahi kutokea. Hicho kitu namshukuru sana. Tayari usafiri sasa watu wanakwenda mpaka Ruvuma, wanarudi. Sasa tunataka nini sasa? Ila tunachomlilia tu mama, atukazania tumalizie barabara. Basi. Yaani mimi shukrani yangu kubwa mama atumalizie barabara. Najua maendeleo Ludewa tutakimbia. Maana ndio miundombinu. Hatuna cha kumsifu. Hakuna cha kumshukuru. Mzee Malama, je?
Mbunge wako yuko hapa, unamwambia nini mbunge?
Yuko wapi mbunge?
Mbunge yuko hapa.
Hello. Nina tatizo la daraja kule kwenda Rwanda. Tafadhali. I say ni mdogo lakini mimi ni mkorofi. Mimi napenda maendeleo.
Haya, sasa kaa uhesabiwe.
Wewe Mwinuka, mimi nimekuletea mkuu wa mkoa unanichimba mkwara.
Haya. Mzee Mwinuka.